Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, ni baraka kubwa hino na ni neema kubwa katika jamii yetu kuweza sisi kukutana katika kuongoza vijana wetu, katika kuwaelekeza vijana wetu, na vile vile wazee, watoto, tukawa tuko pamoja hand in hand katika kutoa mwelekeo kwa vijana wetu. Leo ni heshima tena kubwa sisi kuwa na ndugu yetu huyu kijana ambaye ametoka hapa mtaani, alijieleza last time vizuri sana. Kwa hivyo leo tuko naye tena Sheikh Swaleh Slim, mahali alipokuwa yuko, hakika he made us very very proud. Bwana huyu leo tuko naye hapa, mahali alikofikilia ilikuwa community yetu ilikuwa ina uso wa kumemetuka katika kuwa na kiongozi kama yeye, akawa yuko ndani a senior, very senior person katika polisi. Sina la zaidi kuzungumzia isipokuwa tuko na chief wetu Chief Abdurazaki. Mimi nampongeza sana kwa sababu ana hima, he is very very concerned na vijana wetu na community yetu. Mimi sauti moja kumwita yeye kama hapa yumwaonayo yuko, tuko pamoja. Vile vile hapa tuko na Omi, nyote ambaye mnamfahamu vijana, mimi nafuatilia klipu zake, hakika huwa speechless mimi nikiziona the way anawaelekeza watoto. Hapa tuko na vijana, tuko na Abdillahi na nyote kwa ujumla, tuko na Bilali hapa, ana kazi kubwa vile vile ambayo anaifanya. Kwa hivyo wakati hauruhusu, mimi nataka kumkaribisha mgeni wetu na vijana, nishatangulia kuambia slogan yetu kama alivyoizungumza Profesa Mujahid last week, the more utakapokuwa waizungumza na waitolea sauti, una instill ndani ya maindi yako yale ambayo wewe wahitaji kuwe nayo. Kwa hivyo hakuna nafasi isipokuwa tumkaribisheni mgeni wetu Sheikh Swaleh Slim, ambapo ana mengi leo atakazungumza regarding nyinyi watoto, regarding wazee, regarding community. Kwa hivyo maiki hino kabla sijampa vijana mikono juu, tumpigie slogan aone msimamo wetu, manake asije akawa amekuja na kumbukumbu zile za kuibiwa simu peke yake, hajui sisi msimamo wetu Kibokoni tuko vipi. Kwa hivyo jumla atakayoyazungumza aijue stand yetu tuko mahali gani, na sisi tuko tayari. Vijana, nianze kidogo testing testing. Subhanallah, subhanallah. Mikono iko chini lakini Subhanallah. Haya, naanza tayari sasa. Here we are, ready to serve Allah.
Ready to serve Allah.
Here we are, ready to serve our beloved prophet.
Ready to serve our beloved prophet.
Here we are, ready to serve our parents.
Here we are, Ready to serve our parents.
Here we are, ready to serve our country.
Here we are, Ready to serve our country.
Here we are, ready to make a difference.
Here we are, Ready to make a difference.
Here we are, saying no to drugs.
Here we are, Saying no to drugs.
Let come what may.
Let come what may.
Is a do or die.
Is a do or die.
Is no Not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Sheikh Swaleh, mchezo uko kwako sasa. Umeona our stand iko vipi hapa, kwa hivyo ulicho nacho leo utakimwaga hapa insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nina furaha tena kuja hapa kwa mwaliko niliopata na kuja kuzungumza na nyinyi na wote ambao kwamba watakuwa wasikiliza mazungumzo haya popote atakapokuwepo wakati atakapokuwa hii imesambazwa. Na mada ambayo kwamba tuko nayo leo ni juu ya sababu za kuzorota kwa usalama mitaani Old Town. Na imani kuwa hatuwezi kumaliza kuzungumza juu ya kuzorota bila kuja na solution ambazo kwamba tuweza kuzitumia kuweza kutatua shida zilizopo. Sasa kwa ufupi, kama mlivyosikia kutoka kwa Sheikh Babu Ali, kwa mimi ni mzaliwa Mombasa na nimekulia hapa, na kokote nilipokuwa nipo, ninapokuja huwa nataka kujua Old Town inaendelea vipi. Na sema la kweli kuhusu usalama, kutokana na miaka ambayo kwamba toka nirudi baada ya kuretire kutoka kwa jeshi la polisi, nimekuta mambo yamebadilika sana. Usalama umekuwa mbaya, watu hawana furaha, vijana wahusika katika mambo ambayo kwamba zamani ilikuwa hakuna mambo kama hayo yakipitika hapa. Na katika kuangalia kwangu naona kama haya mambo yalianza kubadilika katika miaka ya 1980 kwenda mbele, kwa sababu 70s hizi shida tunazosikia sasa hivi za usalama ilikuwa si mambo ya kawaida, na 80s nitasema ndio mambo yalipoanza, ni kwa sababu nakumbuka 1986 nilikuwa hapa mimi kama head of CID Mombasa, na wakati ule Mombasa ilikuwa nasimamia Changamwe, Likoni, Kisauni, Mvita, zote zilikuwa chini yangu. Katika mambo ambayo kwamba niliyapata na ilikuwa yaanza, ilikuwa ni tabia ya vijana wetu kuingia katika mitaa na kunyang'anya wanawake mikufu. Na hili jambo liliendelea polepole, likawa la panda. Na nakumbuka nilipoingia na kupata habari kuwa shida ilikuwa ni hiyo, nililiingilia jambo lenyewe na nikahakikisha nimelipunguza. Lakini ikawa lile jambo baada nimeshaondoka, maanake sikukaa muda mrefu, nikaambiwa sasa vijana wamezidi ama uhalifu wa aina hiyo ulichacha. Alikuwa kiongozi wakati ule, nakumbuka ni kijana ambaye kwamba niliwahi kumwita nikakaa naye na nikamwambia, ikiwa hutowata basi litakalokufika itakuwa ni juu yako. Na alikuwa akitembea na visu na wenzi wake ambao kwamba wakifanya haya mambo. Lakini by the time ilipokuwa naondoka akatulia. Na amini usiamini, baada ya miaka kadhaa nilikuja kukutana naye barabarani, yeye mwenyewe akanisimamisha maskini, akanambia maneno yako niliyasikiza na nikabadilika, nikaenda nchi za Uarabu nikapata kazi, hata nikaenda Umra, na sasa hivi mimi niko na family. Nikafurahi. Sasa kikubwa ni kuwa manake Hili jambo lilizidi kuendelea kwa sababu zile sababu ambazo kwamba zilikuwa zisababisha ya mambo yawe vile hazikuweza kuangaliwa vizuri. Na mimi katika kuzunguka kwangu toka nirudi ama nimalize kazi zangu za nje, nakumbuka mwaka 2013, 2013 ndio nirudi Mombasa. Niliona mitaani Old Town yasikitisha kuwa barabara nyingine mji wa kale na area za Kilifi ilikuwa huwezi kuingia sehemu fulani kwenda sehemu nyingine bila kupita through a gate. Nikasema mambo gani haya? Kwa hivyo ikawa watu waishi na nafikiri mpaka sasa gated community, na hili si jambo zuri sana. Hata niliwahi kuambia nyinyi mmekaa hii kwa sababu ya security, je, mmeangalia safety? Sababu moto unaweza ukapitika huku ndani, askari mlimweka mlangoni katika kutaharuki akakimbia na funguo akaenda nazo, itakuwa ni msukumano tu, watu watachomeka huko ndani na kufia katika milango hapa. Kwa hivyo, lakini nikaona wao waliangalia security yao mbele taban sawasawa, hakuna ubaya, lakini ikawa kuna shida nyingine ambayo kwamba tayari wameshaijenga. Basi likanisikitisha hili jambo, na alafu ikawa na wakuta vijana wetu wengi wameingia katika tabia hii ya kutumia marungi na hii tabia ya kutumia modhoka siku hizi nasikia, na pia kuvuta bangi na kutumia dawa mzito mzito kama cocaine na nyinginezo. Sasa hili ni jambo limenifanya nijiulize, nikafanya a bit of security analysis kuangalia adui ni nini ama adui ni kitu gani hapa. Nikakuta sehemu nne ndizo ambazo kwamba ni adui mkubwa wa aina ya uhalifu ambao kwamba ulikuwa wapitika ama mpaka leo wapitika katika mita yetu Old Town. Na nikiyazungumza haya, ningependa kusema la kwanza, niligundua vijana kwenye uraibu wa madawa ya kulevya na vutaji bangi. Huyu ni adui wa kwanza. Huyu ni adui wa kwanza. Kwa Kiingereza nasema hii ndio adversary ya kwanza ambapo kwamba baadaye zikaleta tabu ya action ya kuiba na kufanya vitu vibaya. Adui wa pili nimekuta ni wafanyikazi wa majumbani wasiojulikana. Hili ni jambo jingine la pili nilikuta. La tatu nimeona kuwa makao na ongezeko la wanaojiita vilema ndani ya sehemu za Old Town. Limenisikitisha sana hili jambo, na ni jambo liko pale zaidi ya miaka 10 sasa, na nimeona zaidi wamelemelea area ya Makadara. Na la nne nimekuta ni wageni ambao kwamba katika mitaa waliokuja na tabia tofauti. Hizi ni sehemu nne ambazo kwamba nimekuta ndio adui mkubwa wa shida ambazo kwamba twazipata sasa hivi, na labda iza kuwa kuna na nyingine tena, lakini utafiti wangu wa haraka umeniwezesha kuweza kutambua haya mambo manne kama mambo mazito. Taita ndio adui ama adversary kwa Kiingereza. Kwa sababu adversary huzaa action, na action mara nyingi inakuwa ni crime. Sasa aidha ataiba, atavunja majumba, atatembea na magengi kama kwamba nilikuwa nikishuhudia katika maclips hapa juzi ya watu wanaokwenda bila kuogopa mchana mchana, waingia katika maduka ya watu na mapanga. Jambo la kuhuzunisha. Alafu ukiyafuatiliza ile maneno ya watoto mtaani kama ile iliyopitika juzi Pigot Place, nimeambiwa wale vijana kutoka Kisauni, lakini vile vile nikaambiwa kuna watoto mtaani ndani yake, kwa sababu adui kama yule kutoka Kisauni hawezi kuja tu mwenyewe, Lazima atakuwa na mtu hapa ndani. Na nani huyu? Ni hambo kwamba ni vijana wetu tulionao wanaofanya mambo haya yaweze kushika nguvu. Sasa hii uraibu ni jambo zito na lahitaji kuingiliwa kwa njia nyingi, na watu mara nyingi husema serikali, serikali, lakini mimi katika kuangalia hii shida na katika kutaka kuangazia sababu haswa na pia labda tuje na suluhisho katika mazungumzo yangu sasa hivi, nimekuta tishio zaidi laletwa na wazazi. Wazazi ama wakazi walioko hapa ndio wenye kusababisha shida hizi tuko nazo, si serikali, si polisi. Wa kwanza ni mzazi. Kwa nini nasema mzazi? Utaona mara nyingi hizi shida zinapopitika hawa vijana, ukifuatiliza utakuta yule mtoto background yake ametoka mahala ambapo kwamba hakupata malezi ya sawasawa, na haya malezi utakuta ni kuwa yule mtoto wazazi hufanya mambo ambayo kwamba humfanya yule mtoto akajiona yeye ndio kila kitu, na ikawa sasa aendelea na kufanya vituko na mzazi hawezi kukaa naye na kumrekebisha yule mtoto wake, ama kumtia katika maadili ya dini ama ya culture ya Kiswahili ama za hapa kwetu, yule mtoto akakulia vizuri, kwa sababu sisi pia tumekulia vile vile hapa hapa na hatukuwa na tabia hizi, lakini ilikuwa background zetu nyumbani, utakuta mzazi yuko karibu na wewe, na kile type of malezi tulikuwa tukiyapata sisi is what I can call it police parenting. Police parenting ni ile kuwa mtoto wewe wamfuatiliza, amekwenda mahali utakujua amekwenda wapi, amerudi watakujua amekwenda wapi na akafanya nini, humuoni watafuta. Lakini leo mtoto akitoka nyumbani hakuna mwenye habari. Ukiangalia wazazi wote wawili wafanya makazi na hakuna mtu mwenye nafasi ya kukaa na watoto wake. Wengine utakuta hata nafasi mtoto akiwa na shida fulani ataka kuzungumziwa, mzazi hana nafasi. Hasa utakuta mtoto kama huyu akikulia vitu viwili, aweza akaja na tabia yake mwenyewe mzuri, labda akawa wenzi wake alionao ni wazuri, akakulia kama mtoto mzuri, na kisema watoto ni wabaya, lakini aweza akapata influence ya wale ambao kwamba washaharibika, na yeye akaingia barabara ya kuharibika. Hasa ndio pale ukakuta kuna group ambao kwamba ya vijana wengine katika kutumia hizi dawa wamejimwaga katika bahari ya uhalifu, kwa sababu unapotumia hizi dawa, hii dawa itakapokuwa huipati na labda nyingine ni pesa nyingi, kinachobakia ni gani? Anza kutafuta pesa. Utaanza kuiba nyumbani mwanzo. Nyumbani kama upati pesa ya kuiba sawa sawa, utapawa njia sasa namna gani mtaiba nje. Wale wenzi wenu utakuwafundisha, sivyo wewe mwenyewe utazua mbinu za kuweza kuiba nje na kuweza kupata pesa za kununua zile dawa. Dawa zenyewe nyingine ni very expensive. Kwa hivyo sasa hapa uhalifu ndipo unapoanza. Ataka dawa kuitumia, hana pesa, lazima atafute ile pesa. Kama hakuiba nyumbani ama hakupata nyumbani, ataiba nje. Akiiba nje, njia ni gani? Kama hizi tunazoziona sasa, watu watembea na mapanga, magrupu watoto 6, 7, 8, waingia katika duka la mtu na kunyang'anya pesa zake bila kuogopa, wakaenda zao. Ama ingie katika nyumba ya mtu usiku ama mchana, amvamie. Kama nimesoma clip nyingine leo mitaani hapa, ameingiliwa mtu ndani ya nyumba yake mchana, wakamfagia kila kitu ambacho kwamba chaitwa pesa. Akishakupata ile pesa, kisa next nini?
Ni kutafuta dawa zake. Hapa ni jambo la maana jingine. Kwa hivyo hapa hii imekuwa ni changamoto kubwa kwa sababu ya tabia za wazazi kuweza kutokuwa karibu na watoto wao, kuweza kuwapa parenting ambayo kwamba ni ya kuwa karibu na wao, kuweza kuwashauri, na alafu pia kutoweza kuwafanya watoto kufuata maadili ya dini inavyotakikana, na pia culture zetu. Na hii tabu imeanza kuanzia 1980 mimi nitasema, kwa sababu hapo na sisi pia ndio tulikuwa tuko active kama young parents. Upuzi umeanza wakati huo, na miaka ya nyuma upuzi huu ulikuwa hamna. Kwa hivyo hii nyingine ambayo kwamba tena imeleta tabu katika kutafuta upuzi kama huu ni hizi teknolojia. Mtoto nyumbani waja ana simu, ushampatia, hujui ile simu aitumia namna gani. Ataingia katika mitandao, ataona vituko. Kama ashaingia group ile, basi vile vituko naye ataanza kutafuta namna gani ataviiga. Sivyo vile ataingia katika mitandao anyakuliwe na group zile tunazoziita za kina Al-Shabaab. Alafu wasikia mara mtoto wako huyu ashaondoka. Na wewe ukija ukiambiwa baadaye asema mtoto wangu mtu mzuri, mtoto wangu mwema, mtoto wangu hana ubaya. Lakini sasa ukionyeshwa mambo ambayo kwamba kwa akiyafanya wakati atakapokuwa ameshikwa, utakuwa huwezi kuamini na huwezi kubali. Na shida lakini ni wapi? Ni wewe kama mzazi. Kwa hivyo wazazi ama na wakazi wa hapo Old Town wana jukumu kubwa sana katika kuangalia mwelekeo wa watoto wao majumbani, na haswa kwa umri wa miaka 13 kwenda juu ni umri watakana uchungwe sana. Kutokana na experience yangu nimekuta kuanzia miaka 13 kwenda juu ni umri una hatari, na akisha kuanza akifika 19 kumtoa kazi ndogo, I mean kazi kubwa, kazi kubwa. Kwa hivyo haya ninayasema, na hakika wazazi walioko hapa na wale watakao tusikia ni mambo ambayo kwamba yatakana wayaangalie, na najua si peke yangu nimeyasema haya, na hakika katika misikiti na kuna maskola ambao kwamba wameyazungumza maneno haya pia na wameyataja namna hivi ninavyosema mimi, lakini hatutochoka kuwaambia, na hii mimi nazungumza kwa perspective yangu ya upande wa security. Alafu kitu kingine nikigusia katika mambo ambayo tumeita ni adui kuhusu wafanyikazi. Sijui kama sisi watu hapa Old Town na watu wa Mombasa ni wavivu. Hii kuandika andika wafanyikazi majumbani, na haswa ikiwa humjui mfanyikazi, ina hatari. Kwa sababu ile mfanyikazi akiingia ndani ya nyumba, ikiwa ni wale group ya wale ambao kwamba huwa wametumwa, kwa sababu siku hizi kuna mchezo, hawa watu wabaya huwa mara nyingi hupenda kutuma spy, na atakwenda tafute kazi mahala ajua wazi hapa ni mahala pazuri kuweza kuwapasha habari wale watakaokuja kufanya kile kitendo kibaya. Sasa umemwandika kwa sababu yeye ataka mfanyikazi akuoshie vyombo, akufulie nguo. Tabani hizi kazi ambazo kwamba ukiziangalia nyingi watoto wangekuwa walea vizuri wangekuwa wazifanya. Nilikuwa tukizifanya sisi nyumbani kwetu. Mimi nilikuwa nikifua nguo zangu. Mpaka babangu sengine namfulia nguo zake. Lakini leo huwezi kusikia jambo kama hili likipitika. Sengine nikijitolea nikimsaidia mamangu kuosha vyombo. Nikimwona amezidiwa naingia naosha vyombo. Lakini leo mambo kama haya hamna. Kwa hivyo hichi kizazi cha sasa hivi kimekuja na mabadiliko makubwa, na haya nafikiri pia ni katika mambo tunaoiga kutoka kwa culture hizi za kutoka magharibi. Na utaangalia hawa wageni ambao kwamba ninawataja ni moja katika maadui. Wao pia wanapoingia katika mitaa, na wengi wao mimi ninavyoona ni wale waliotoka katika nchi za magharibi. Wamekimbia makwao wakaenda magharibi, wakapata culture za magharibi, yasikitisha. Alafu wakaja tena upande huu wakanunua majumba hapa wakaingia. Sasa watu hutangamana na kawaida ya jamii huanza namna hiyo. Lakini sasa ubaya wamekuja na culture ambayo hata sio ile yao waliotoka nao kwao mbele, huko mbele walipotoka.
Waja na culture nyingine kutoka magharibi. Sasa na mara nyingi utakuta watoto kama hawa ambao kwamba wako free na washaingia katika mihadarati na kutumia hizi vitu ambazo kwamba tunasema sasa hivi ni vitu vibaya, ni mara moja kuingia katika mitego kama hiyo, na wataonyesha mambo yasiyokuwa ya sawa sawa. Na katika mambo ya teknolojia pia watajifunza makubwa zaidi, kwa sababu wale wametoka kule magharibi, western world, ndio inamaanisha magharibi ni western world, kutoka Europe, kutoka Amerika pia. Watakuwa wamekuja na mambo ambayo kwamba watoto wetu hawayajui na watafundishwa. Na sisemi kwa eti wote wanaokuja ni wabaya, lakini hutokosa ambao kwamba watakuja na tabia ambazo kwamba zisizofaa, na hii ina influence watoto wetu. Kwa hivyo kubwa ni kuwa ningependa kuwashauri ndugu zetu, dada zetu, mama zetu, hebu tujaribuni sana hizi kazi za nyumbani kama vile zamani tuwe tukizifanya wenyewe. Si kazi kubwa, tuzifanye wenyewe, tupunguze mambo ya kuandika watu makazi, kwa sababu hatari iliyopo sasa hivi hujui. Hujui, unaweza kumwandika mtu akawa yeye ni kachero, na ukikaa na yeye mwaka mmoja vizuri kidogo akute nyumba yako imevamiwa na kila mlicho nacho kitachukuliwa na mipango yote itakuwa imefanywa na yule mfanyikazi. Kwa hivyo hii ni moja katika yale niliyosema kuwa ni adui wa hii tabu ambayo kwamba twaipata sasa hivi. Na alafu tukiangalia upande wa vilema, hili jambo la kusikitisha, wamezidi. Wamezidi kwa sababu walikuwepo zamani wakikaa barabarani, alafu jioni huwajua kwenda wapi, lakini ilikuwa si wengi kiasi hiki tunachokiona sasa. Lakini sasa wamehama, wamekuwa makao yao yako ndani ya mitaa yetu, ndani ya mitaa yetu, na wamegrow wale pale, amezaliwa pale akiwa mwaka, amekaa amefika miaka 19, 13 mwanzo akisha kuingia tu tayari, kama nilivyosema, ataanza uhalifu. 13 years afanya uhalifu mbaya sana. Utakuta wizi mwingine, mara nyingi utakuta waizi wale waliobobea hupenda kutumia watoto wadogo kuingia mahala na kuweza kutoka haraka, ama kuingia na kufungua nyumba kutoka ndani, na mengineo tena makubwa. Kwa hivyo hii ni sehemu ambayo kwamba siwezi kusema makosa yako na wazazi, lakini nitaizungumza katika kutaja zile area ambazo kwamba zaweza kuleta suluhu ama ndio zimesababisha pia ama yatakana watie bidii. Na kingine ambacho kama nataka kukiangalia, nimezungumza habari ya wazazi na wakazi. Sasa tuende kwa vijana wenyewe. Vijana kuna shida. Nimekuta mara nyingi vijana wetu ni wavivu. Na vijana wetu ni wale type ambao kwamba wengine wao wako na zile ndo ziita nini, fixed mind. Yakisha kuona kufanya vizuri basi aona basi mimi basi sifai tena. Lakini turudi vile vile hapa, makosa yako na mzazi, kwa sababu amemwacha na ile fixed mind yake, alafu baadaye ashaona mimi hapa sifai tena na feli, akaanza sasa kutoweka polepole, akaingia katika ubaya. Lakini ingekuwa mzazi labda nya karibu na yeye akajaribu kumkuza mtoto wake na what we call ile growth mindset, mindset ya kutaka ku grow. Hukufanya vizuri, waambiwa fanya bidii, eka bidii, soma, next time utafanya vizuri. Lakini hakuna nafasi mtu ambaye kwamba ako nayo na mtoto anakuwa na tabia hiyo na naendelea na kwa tabia ya kuwa na ile fixed mind. Na huwa ni kawaida watoto mara nyingi watakuwa na fixed mind. Ni wachache utapata wako na ile mind ambayo kwamba anataka ku grow. Kwa hivyo nyingine nimekuta watoto wetu wako na uzembe wa kufanya kazi.
Na huu uzembe utokana na kuchagua kazi zaidi. Utakuta mtu akiambiwa ingia kazi ya jeshi, mimi siwezi kazi ya jeshi. Nenda kasomee mambo ya ukulima, mimi siwezi mambo ya ukulima. Peleka mkokoteni ule pale, kazi ya mkokoteni mimi nikizaliwa sikuiona kwetu. Leo ukienda bara, vijana wafanya kazi ya aina yote, bora maisha. Na utamkuta mtu amesoma, akikupa historia yake, labda alikuwa akiuza maji ama akiuza soda barabarani. Lakini vijana wetu leo ukimwambia aingie katika shughuli kama hizo ndio aweze kujiendeleza, hawezi kubali. Bado hii yarudi makosa ya wazazi, na mtoto sasa ameshakuwa na tabia kama hiyo ya uzembe, kutokuchagua kazi, alafu kujimwaga katika bahari sasa ya kutumia mihadarati. Na hii sasa itakuja kutokana na influence ya wenzi wake ama yeye mwenyewe tu. Itakapokuwa mambo haendi vizuri, mwingine mwambia njoo hapa, tumia hii itakupa cool. Nakumbuka Bwana Babu Ali alimuita kijana mmoja hapa, aka good example, maskini alizungumza, nilimsikiza sana mimi. Namna vile alivyoweza kushawishiwa, akiambiwa akitumia ile dawa atapata hekima ama sijui ni ufahamu mzuri ama umakini. Hamna umakini, ni kuharibika tu, ni maradhi umejijengea sasa. Na labda mwisho wa maneno hapo utakujikuta wewe unakuwa target ya polisi. Nakuwa target ya polisi kwa sababu kama nilivyosema watu hupenda kulaumu polisi, lakini hapana. Polisi akija huwa ni last resort, jambo la mwisho hilo. Huwa kumeshafeli nyumbani, kushafeli kila mahala. Sasa ndio polisi yuko ndani. Sasa polisi akija vitu viwili, akupate sawa sawa, akupeleke kotini. Akupate mkuja vibaya, ndio hayo. Unasikia mtu hapa amepigwa risasi, si kwa sababu ati polisi ametaka kupiga risasi. Amekuja vibaya na ikawa lazima tu wa exchange, kama ni kurushiana risasi warushiana. Ama polisi amshike ampeleke kotini. Alafu kute wazazi wale wale wakiambiwa mtoto wako ampatikana amevunja nyumba, asema mtoto wangu hawezi kuvunja nyumba. Atakwenda kotini aanze kumtetea, atakwenda polisi aanze kumtetea, atakwenda kwa bwana chief, huyo hapa leo nimefurahi kuna sisi, aanze kumtetea. Aseme mtoto wangu hajakosa, ameonewa. Lakini la, mtoto ameshajiingiza katika mazingira yale na akafanya vile vituko. Sasa ikawa hamna namna nyingine isipokuwa ni polisi kumkamata na kumpeleka kotini. Kwa polisi wakija huwa ni last resort. Kumeshindika, na ndio wako pale kuangalia yale yaliyoshindika ya kihalifu. Lakini najua sasa hivi wanasema polisi hawapigi doria. Hapigi doria, wewe tayari ushajenga uadui. Atapiga doria ndio atapambana wewe, lakini umepeana kazi ngumu kwa serikali. Na narudia hili jambo kwa sababu najua makosa kama ninavyosema yalianza kule nyuma nyumbani. Lakini kuna mengine mazuri nakuta ningependa kuyataja leo, vijana wengine ambao kwamba sasa hivi wameanza mambo kwamba yamenivutia sana. Kuna group moja juzi niliattend function yao, waitwa Future Pillars. Nilivutiwa na mambo kwamba nilikuta katika mtandao, na kwa bahati nzuri walikuwa na function yao ya kufungua ofisi yao mpya, mimi nika attend. Niliposikiza yale maneno na mambo kwamba wapanga kuyafanya, nilivutiwa sana. Hasa nazungumza juu ya mazuri ambayo kwamba vijana wazuri wafanya. Haya ndio mambo yatakana sasa kuwe na mwamko wa aina hiyo. Na mwamko huu ukiwa utatiwa maanani na hawa vijana wasaidiwe, basi nina hakika labda huenda ukasaidia hawa wanaokuja leo kwa kesho wasio watoto wabaya. Lakini najua watashindwa kuwafuata wale walioko nyuma, lakini nina hakika mipangilio yao kama pia ni kufuata walioharibika walioko nyuma, Huenda pia ikaleta mabadiliko. Lakini hii ni group imenifurahisha sana, na natumai kuna nyingine tena kama hizi ambazo kwamba zaendelea na zipewe support, na zipewe support na serikali na kila mtu. Bwana Chifu uko hapa, nilikuona siku ile. Lazima apewe support watu kama hawa. Na sio kitu kikubwa nataka kuwaeleza group kama ile, wajaribu sana wasijiingize katika siasa. Wakichanganya na siasa basi wataiharibu kazi yao, kutachafuka. Sisemi wanasiasa ni wabaya, lakini kama mnavyojua mara nyingi mwanasiasa atakutumia kile kitu kama chombo chake cha mambo yake ya siasa. Kwa hivyo mwakubali kama viongozi wenu, na zaidi hawa ni wale viongozi watakakuja, kwa sababu wale viongozi walioko pale ni sasa mfanye nao kazi, lakini hawa wanaotafuta uongozi saa nyingine ndio tabu za kutokea. Kwa hiyo jaribuni sana msende karibu na siasa. Siasa itaharibu mpango wote wa hii group ambao kwamba nitaita group ya jamii. Kwa hivyo haya ni katika mazuri ambayo kwamba nimeona ya vijana hapa Old Town. That's great and I congratulate them again. Sehemu nyingine nimekuta, na ndio ya mwisho hii nitakuiangalia, ni viongozi wa serikali, serikali ya kaunti na wawakilishi wengine wa kisiasa na mashirika. Wameharibu wapi na waweza kutengeneza namna gani kuleta mabadiliko haya? Kwa upande wa serikali, na chifu nafikiri yuko hapa akiwakilisha serikali, kwa sababu yeye ninavyojua ndio coordinator wa serikali ukishuka vitongojini. Ni mtu muhimu, tena muhimu sana, kwa sababu serikali kukiharibika chini hakuna mtu mwingine, si polisi mwanzo, chief. Na ndio nafikiri sasa amejileta hapa, mambo jambo zuri hili kuonyesha ana hamu na mambo yanayoendelea katika sehemu yake. Chief, MCA wenu, mbunge wenu, nimekuta MCA na wabunge very young people, energetic, work with them. Chief, una jukumu la kuhakikisha kuwa hawa ma MCA na wabunge waingie katika kusaidia hili janga ambalo kwamba tuko nalo. Hili ni janga kubwa sana, na nina hakika hata wao watakuwa tayari. Nimemkuta MCA katika mazungumzo kwenye mitandao, nimemkuta ni kijana anazungumza vizuri. Kwa hivyo Bwana Chifu, uko na jukumu la kuhakikisha hawa watu waleta pamoja, pamoja na wazee ambao kwamba katika mitaa na vijana ambao kwamba wanaounda vigroup. Nimekuta kuna vigroup pia, by the way, sikumention hino za security Baghani, nimekuta kuna Baghani security group, kuna nyingine sijui upande ule wa Old Town.
Bilani.
Baghani. Hiyo ni Baghani, sio?
Baghani.
Banga, hongera. Mimi navulia kofia. That is good. Lakini tu nataka kuwaonya hizi groups, msivuke mipaka mkaanza kuchukua sheria mikononi mwenu. Mujaribu sana wakati mnapofanya hizi shughuli, muzifanye kwa utaratibu ambao kwamba ni wa sawa sawa. Na Bwana Chief, nafikiri haya ni mambo atakana uyafuatilize, uhakikishe hata hivi vikundi pia kuwe na watu ambao kwamba waweza karibu na wao wenye hikma ya kuona kwa kazi zao wazifanya itakanavyo.
Inshallah.
Na waangalie power yao iko wapi. Power ya kushika kama raia, Power ya kuona mtu mbaya ataripoti wapi. Haya ni mambo atakana waelezwe saa zote. Na nilimwomba Bwana Babu Ali amwalike station commander awe hapa, lakini nasikia kwa bahati mbaya kuweza kupatikana. Na natumai katika vikao vingine watu kama hawa itakana muwalete ili waje waone na wao pia wazungumze na waone namna gani waweza kuwasaidia. Kwa hivyo watu kama hawa tunaosema ma MCA, ma senator, wabunge, ward administrator. Nafikiri kuna ward administrator wa hapa, sivyo?
Malika.
Hawa ndio watu tutakao na chief. Ward administrator sawa sawa na yeye. Yule ni wa county government, yeye ni wa serikali kuu. Lakini yeye ni ana nguvu zaidi kwa sababu serikali kuu. Ninavyojua mimi ward administrator ni sawa sawa na chief tu hapo.
Ama ninakosea bwana chief?
Eh, ni hapo hapo.
Yeye amesimamia county. Na nimekuta county government katika kutaja hapa wako na mikakati mizuri pia. Natumai mikakati bwana chief utahakikisha Old Town isiachwe nyuma. Old Town isiachwe nyuma. Kwa sababu ni njia moja ya kuona kwa vipi utaweza kuleta pamoja hawa chochote kilichopo na Old Town nakumbukwa. Sababu county government na hakika sehemu wanayoiangalia ni kubwa Mombasa, na labda Old Town ni sehemu ndogo mojawapo, lakini ukiangalia vituko vilivyoko hapa pia si vizuri. Kwa hivyo bwana chief, itabidi katika coordination yako uhakikishe hizo ofisi unaziingia. Na pia bwana chief, kitu kingine kama mwakilishi wa serikali ulioko hapa, na hapa nazungumza juu ya shida ya upande wa serikali, ni kuwa usikubali wakati itakapokuwa watu wamefanya madhambi, wameshikwa, wamepelekwa polisi, alafu mtu akufuata akwambia twende tutakusuluhisha, mtu alipwe, mambo yaishe. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Bwana chifu, usikubali kitu kama hicho. Najua wewe kama chief ni coordinator, na saa nyingine pia watakuleta maslaha, watu wasikizane. Lakini mimi najua watu hufuata. Na hata mimi nilipokuwa hapa, nilikuwa wakati niko hapa wakati wa nini, nilikuwa nikifuatwa, lakini nilikuwa sitaki upuzi. Umefanya makosa na nishathibitisha wewe ni mkosa, basi sheria itachukua nafasi yake. Najua bwana chifu atajitetea na sawa sawa hiyo, lakini kufuatwa iko. Lazima utafuatwa. Sasa wewe hatua yako itakuwa ni tofauti na vile wataka wao. Kwa hivyo haya ni mambo kama tusikubali. Yapo. Thank you, amekubali kwa yapo. Kwa hivyo tusikubali kabisa hili jambo. Sababu ukikubali basi itakuwa ndio mvundaji. Utakuwa umevunda. Hakuna maslahi yote hapa. Umeiba, umevunja, umeua. Hapana. Hakuna. Solution ni kwenda kotini, nashtakiwa, kesi yako isikizwe mpaka mwisho. Kwa hivyo hawa viongozi nafikiri pia ningekuomba bwana chifu, wakati mkikaa mzungumze kuona mambo gani kama michezo ambao kwamba inaweza kuwa introduce kwa katika vijana waweze kuwa, manake wanakuwa wanahusishwa kuwafanya manake
Vijana wasiingie katika
wasijitupe katika bahari ya upotofu.
Tuko na Omi hapa, nafikiri ana grupu ambapo it's a very big achievement amefanya.
ya boxing
Pengine ningependa pia katika moja tuna Baghani ambayo tayari umeshaitambua. Pia napenda tuwatambue, tuko na Omi hapa upande wa mazoezi. Nafikiri sijui kama umewahi kufuatilia.
Nimesikia sifa za ni mtoto wangu huyu. Sifa zake nimeambiwa ameanzisha klabu ya boxing, jambo zuri. Na hili pia ni moja katika zoezi ama michezo ambayo kwamba yaweze ika attract watoto kutoka katika zile tabia za kwenda katika mambo ya mihadarati na mengineo mabaya. Lakini haitoshi boxing, kuwe na michezo yote, watoto wetu wapenda football. Kuwe na klabu za mipira, watiwe katika mashindano. Bwana chifu, hii na hakika ukikaa na ma MCA wetu hawa wakusikize, wewe ni chifu hapa, wewe ndio mkubwa hapa.
kabisa.
Waanzishe mambo kama haya na hakika kutapungua hizi balaa, hazitokuwa na nguvu vile. Na nafurahi kusikia Baghani tayari wako na ushindi kwa mambo kama hayo. Na
Alafu vile vile tuna Bilal hapa, is doing motivation, is amefika au ilikuwa ni yeye?
basi vizuri. Na pia naelezwa kuna wengineo hapa wako na sisi sasa hivi, ni group ambazo kwamba wako na motivational talks ambazo kwamba wanaziendeleza, na hili ni jambo zuri.
Zimefanya vizuri sana Alidina, watoto wamegeuka.
Na yasemekana katika shule fulani kama Lidina sasa hivi mambo yamekuwa mazuri. Sasa hii yatakana wapewe support, county government wape support, nyinyi wazazi mwape support.
Sawa.
Na wao pia wafanye kazi close na serikali iliyoko pale county government. Hakuna masuala mengine. Kusema ati sijui mimi ni mrengo huu mrengo ule, huyu ndio kiongozi yuko pale, ndio serikali ya county iko pale, fanya kazi na yeye.
Bora mfanye kazi sawa sawa, msiingie siasa. Tumeelewana? Kwa hivyo ni wale ambao kwamba wako hapa, na wale ambao kwamba watakuwa wanisikiza kokote watakaposikiza haya mazungumzo yangu.
Alafu spiritually pia Umi nampongeza pia, amewachukua watoto
Basi vizuri, mambo ni mengi Bwana Babu Ali anayo, na mimi nina hakika katika mazungumzo yenu haya mambo yote yatajitokeza na yajitokeza, na ningependa watu watafuatiliza na yafanywe sawasawa. Na hizi initiatives za watoto kupewa kazi kwenda nje, nimekuta kuna group nyingine inaitwa Otra, Wana mipangilio ya hii waita Blue Economy. Tuwasukume watoto wetu ndio watoke katika hili janga la balaa za kutumia mihadarati. Watoke. Lakini utakuta wenye katika uongozi wote ni wazee. So na vijana takana sana nafasi hizo wachukue. Kama Otra nimekuta wenye kupeleka mambo ni wazee. Why wazee? Vijana wako wapi? Vijana wako wapi? Sikwati hili jambo wazee wafai kulisukuma. Lakini sasa ni wakati wao na wao takana waunge mikono, wawe pamoja. Najua kuna vijana wengine hasa watu wa kike wamenifurahisha sana. Na hivi ndio takanavyo. Lakini takana watu wa kiume pia wapatikane kwa fujo. Waingie katika hizi groups. Na hii ni kazi yenu, group ya Future Pillars, kuhakikisha mmewapata watoto wa kutosha kuweza kuingia katika mswada huu wa kusaidia wenzi wenu. Kwa hivyo kuna makazi pia ambayo kwamba yatolewa county government, nasikia wachukua watu alafu baadaye wachukua on attachment ama sijui ni secondment ama interns, wanalipwa pesa kadhaa ambazo kwamba za kuwasaidia kuwasukuma maisha. Hili jambo zuri, kwa tusukume watoto wetu pia waingie katika haya makazi. Na nimefurahi, ni mpango mzuri governor amekuja nao. Na hii naona katika mitandao na nasoma mambo yanavyoendelea. Kwa hivyo mimi kama security professional jambo hili linanivutia kwa sababu as a security professional siangalii tu namna kushika watu. Naangalia pia vipi utabadilisha watu. Vipi mtamfanya yule mtu asije karibu na pale mahala mimi sasa ndio nimesimama. Na hii ni kama haya niliyozungumza. Kwa hivyo nyingine ni wafanyabiashara wenye uwezo, wenye zaka zao, wazijumlishe pamoja, wafungulie biashara watoto, biashara ndogo ndogo. Hii ni njia nyingine pia kuweza kuwafanya vijana ambao kwamba wenye kuchagua kazi basi wapewe biashara zile ambazo kwamba waweza wakafanya. Kuwe na fund ambao kwamba zaka za watu fulani ambao kwamba wako tayari kuzitia pale ziwekwe, alafu baadaye ziwe manage kwa njia ya kuwapa hawa watoto pesa, alafu mtu anaregesha without interest. Anapewa, unaambiwa nimekupa 300,000, wataka nini? Tuktuk 300,000, nenda ukachukue pale, lakini kila mwezi regesha ile 300,000. Basi atafanya bidii. Kwa hivyo haya ni katika mambo kama tuangalie, tuone vipi tutaweza kuwatoa watoto wetu katika hili janga la kutumia mihadarati na kuingia katika mambo yasiokuwa sawa sawa na kutosikia mtu wa Old Town yoyote amehusika katika shida ambazo kwamba ni za mambo ya Al-Shabaab. Singefurahia kusikia vile, kwa sababu ukijitosa katika Al-Shabaab basi ujue wewe na Mungu wako, sababu unaweza ukaenda ukarudi salama ndio, ama ukarudi vingine. Na kama nilivyosema siku zile, hakuna serikali itakubali mtu atishe usalama wake, hakuna. Kwa hivyo usiseme yote ingia mle eti uenda kusaidia umma wa Kiislamu. Hakuna umma wa Kiislamu uenda kusaidia. Watu wana maslahi yao, siasa tupu na pesa watu watafuta. Kwa hivyo usijitose katika bahari hizo, usiingie katika mambo ya kutumia mihadarati. Tuache uvivu vijana kama ninavyozungumza, tuache kuchagua kazi, tuache na kuwa na fixed mind, mimi nimeanguka basi sifai tena. Bidii ukiweka utakuwa hodari kama yule mwingine. Hata wewe pia hukuzaliwa zuzu, umezaliwa na akili. Sasa ni wewe mwenyewe ukianza kusema leo naanguka mtihani huu basi mimi sifai, labda huyu ndio hodari. Hakuna. Hata wewe pia ni hodari. Eka bidii. Eka bidii, soma na hakika utapata lile ambalo kwamba walitaka maishani.
Na mtu asikutie katika fikra ya kuingia katika kutumia bangi akakwambia ati hapo utapata umakini. Usikubali. Hakuna umakini, ni tabu tu. Maradhi mengine wajiletea. Kama mnavyoona wenye kutumia mihadarati wengi watembea kama wandazimu sasa hivi. Yasikitisha. Lakini sasa ndio hivyo. Na wazazi kama nilivyosema, tuwe macho, police parenting, kuwa ujue mtoto wako amekwenda wapi. Usingojee sasa ile ameshikwa mtoto, wasema mtoto wangu mzuri ameonewa. Mtoto wako mzuri wewe unaonekana humjui. Humjui. Sasa ile polisi wakikuonyesha faili yake, uchunguzi uliofanywa, ukiambiwa utashtuka. Ama amekwenda kotini sasa ushahidi watoka, wewe mwenyewe utashtuka. Lakini makosa ya nani? Ni yako. Kwa hivyo wazazi tuna nafasi kwa na watoto wetu, kusikiza maoni yao. Mtoto amekuja na jambo ataka maoni yake kukupatia, msikize. Msikize, si ati mtoto hana maoni, anayo maoni. Anaweza kuambia mimi hapa kifanya namna hii namna hii itafaulu. Msikize, kama unaona amekwenda barabara mbaya, mwambie usifanye hivi, fanya hivi. Na hivyo ndio maisha yalivyo. Na nyingine pia nimekuta hii shida ya ndoa. Kuna tabu ya kina mama na vijana, manake vijana na kuoana baada ya miezi mitatu, mwaka mmoja watu kuachana. Hasa nakuta family nyingine hizi shida zinatokana kwa sababu ya single parenting, malezi ya mtoto mzazi mmoja. Na mara nyingi huwa mzazi wa kike ndiye ameachiwa jukumu hilo, ama atakuwa amelichukua hilo jukumu. Sisemi wanawake hawawezi, kuna wanawake wamelea watoto wao na wakakaa mpaka kwa watu wazima, na wengine wako na uongozi mkubwa, lakini mara nyingi inakuwa ni mzigo mzito mpaka upate bahati ya kuwa, manake utapata mtoto mtiifu na wa kusikiza na hakuweza kutambawa na zile grupu mbaya, lakini inakuwa tabu. Kwa hivyo hili jambo jingine pia la kuwa na malezi ya mzazi mmoja na vijana wetu kwa katika ndoa, mwaka mmoja kidogo watu washakosana wakaachana, tujaribu kuja na mikakati wazazi ama sisi wazee tuone vipi tuweza kuwafanya hawa watoto wakati kabla hawajaoana, kuwe na namna ya kuwafanya wajue ukiingia katika ndoa kuna mitihani gani na vipi ataweza kuyachukua ile mitihani. Haya mambo yalikuwepo zamani, sasa hivi hamna. Kwa hivyo ni mambo nataka tuiangalie na tuone kwa watoto kabla hawajaoana wamepata mafunzo sawa sawa na kujua shida katika ndoa ni gani, ili watu wasiwe watakuwa wakioana na kuachana. Nafikiri kwa haya niliyosema leo, nitamalizia hapo, na natumai labda mnaweza kuwa na maswala mtaka kuniuliza, na labda Babu Ali ataka kumwalika chief aseme kitu, sababu najua yeye ni kiongozi muhimu na yuko na sisi leo. Shukran.
Takbir. Kwanza ningetaka kumshukuru aliyekuwa director wa DCI, Bwana Swaleh Slim. Shukran sana sa. Kubwa ambalo nataka kuliongelelea hapa ni kuhusu wazazi. Kama alivyosema Slim, wazazi huwa hawakubali watoto wao wako na makosa, wala hutasikia chifu ankwenda station kwenda kumtoa mtu. Sisi hapa tuna tabia moja, wewe unaibiwa, una CCTV yako nde, basi asubuhi ukiamka ile CCTV ukishaipata, badala ya kwamba kwanza umshike mwizi, kwanza watu kwa CCTV ile footage waitia katika Facebook, waitia katika TikTok, waitia kwenye ita mitandao yote, na mwizi hajashikwa. Mwizi atashikwa ama ashikwe hapo? Atashikwa. Hilo ndio kosa la kwanza. Kosa la pili, kesho ni Jumamosi.
Hili neno hili nalizungumza kila mahali, kila siku. Mimi mpaka nafika form 4, mpaka karibu nenda zangu kuoa, nilikuwa nikichapwa na mamangu. Yale alikuwa akisema police parenting. Mimi nilikuwa nachapwa mpaka niko form 4. Nachapwa sa. Lakini leo hebu jaribu kumkanya mtoto wa jirani yako hapo nyumbani. Hapo jirani tu mkanye tu, utaangalia wewe. Aenda kuchukulia P3, aenda kulia na polisi. Kisha jambo jingine, badala ya kwamba jambo limefanyika hapa kwetu upige ripoti, wapiga ripoti katika social media. Yale maneno yote yako ulimwengu mzima. Na mwizi umwekea geti, ukamfungia na geti, mwizi uko naye ndani ya geti. Sasa wewe angalia mwenyewe, akuibie mtu mwingine asikuone. Wewe untia geti, untia milango ya chuma huko nje, lakini mwizi uko naye pale pale. Na sisi tuogopa na kucha. Nikisema tuogopa na kucha ni kwamba ni mtoto wa ndugu yako, ama ni mtoto wangu, ama mtoto wa shangazi lako, ama mtoto wa shangazi langu. Mtu ataibaje mtana Old Town, watu wote wawe hawamjui? Vitotoro vilivyokuwa hapa, mtu atoke na TV, atoke na maredio, atoke na mabegi, hakuna hata mtu mmoja aliyemuona. Jamani, tujirekebishe hapo na watoto kwenda madrasa. Watoto hawendi madrasa. Nikisema hivyo, wewe kesho nenda nyumba, baadhi za nyumba utakuta watoto hawaendi madrasa. Lakini siku ya skuli mama ataamka saa 10 za usiku amshe nyumba nzima, watu waende za skuli. Tupeleke skuli watoto na wawe na dini. Mtoto akiwa na dini huwa hasumbui. Mtoto akiwa na dini hasumbui jambo lolote. Hakutakuwa na muhadarati, hakutakuwa na mambo ya vipanga, hakutakuwa na mambo chungu nzima yale ambayo mnayaona. Pongezi director wa CID Bwana Swaleh Slim, kusema muhadarati ndio umechangia mambo yote. Mbali na muhadarati, leo mtoto akishashikwa, watu wako tayari kuuza mikufu, kuuza kila kitu ili kwamba kesho mtoto atoke. Na kuwakingania watoto wetu hawezi kufanya. Wewe zile CCTV hebu ziangalie vizuri, hakuna mtoto atoka nje. Lakini sasa hivi ukamuuliza mtu, wamjua huyu? Akwambia mimi wajua sikumuona, na alikuwa kwa pale pale, alikuwa pale, lakini yuko tayari kuisambaza CCTV iende Ulaya, iende wapi, Italy, kila mahali. Jina linaloharibika la mtaa gani? Mbona usimtaje yule mwizi? Mbona usimtaje mwizi? Tuache kulaumu viongozi. Wewe uliokuwa pale, wewe ile CCTV wamjua. Mimi hata nikaenda nikavaa shati sampuli gani jingine, nikipita mahali CCTV kinichukua, kesho atasema chifu ampita hapa. Hebu ziangalieni zile CCTV, wale watoto hata kama wamechanganyikana na wakisauni kama watatu wanne, lakini watoto wa hapa wako. Kwa hiyo machache, mimi ningetaka wazazi na wakazi wa hapa, kitu cha kwanza CCTV tumeweka zitusaidie sisi na wewe, lakini hatujaweka iwe sinema kila wiki twazitoa tukizipeana. Tunataka ule mwizi tumshike. Sio umepata CCTV hapa, umeona hii sijui nani ameruka mlango hapa kaiba, mwizi hajashikwa, wewe ushamtoa mwizi hadharani, unamweka social media. Ana ndugu zake, ana marafiki zake, ana baba zake, ana mama zake, atapata habari na atakimbia, na kesho wizi utarejelea ule ule, manake wewe hutaweza kumtaja. Ndio kaona kila siku kuna visa vipya. Leo laiti yule mwizi wa jana aliiba akashikwa, leo akaenda kotini na akashtakiwa, basi maneno yatakuwa hakuna tena. Mtu atajua nikishikwa mimi hapa watu hawataki hapa. Lakini hapa wewe mwizi utamtoa katika social media, Mamake atamkimbiza, atampeleka Lamu, atampeleka Malindi, atampeleka Tanzania. Baada ya siku kadhaa anaregea. Akiregea anafanya kisa kile kile. Kwa hivyo mimi nawaomba watu ambao wako na social media, twaje walioko na CCTV, waeke zile footage. Ziko njia za kupeleka kwa OCS, leta kwa chifu, yuko Babu Ali, yuko Slim, tuko naye hasa katika nino. At least ziangaliwe zile footages, huyu mtu ni mtu gani? Ukitumana kwa social media, athari zake ni mbili: mwizi atakimbia na utakuwa haribu jina la hapa pia. Kwa hayo machache, shukrani jamani.
Kumaliza kikao chetu, siku za nyuma kulikuwa katika harusi zetu mama zetu walikuwa kuna nyimbo wakiimba zamani, wakisema katika yale abiati zile, wakisema mwana asosikia mzigo usimtue, kila ukimlemea muhimize atukue, ukicha mwana kulia mwisho utalia wewe. Haya ndio. Kwa hivyo nayabeki maneno aliyozungumza chifu wetu Chifu Abdurazaki, ambapo amezungumza mengi, na kubwa sisi kabisa ni yale aliyosema, we try to protect our children at the same time we are harming them. Sisi tuwaumiza wale watoto, halafu mwisho wake mtoto, wewe wataka mtoto ushakuwa mtu mzima aje akusaidie, basi wewe sasa ndio washughulika kumtizama mtoto, wakati hauruhusu. Lakini juzi mimi nimeitwa bondeni, kesi ya kuuliza kabisa, mama yualia depressed, hajui amfanye nini mtoto wake. Mtoto ameingia kwenye madragi, kwenye mabangi. Jambo la kusikitisha sana. Kubwa wazazi, we protect our children, waona ndio wawapenda. Kwa hivyo wakati hakuna, mimi nawashukuru mgeni wetu, tumesoma mambo mengi. Sheikh Salim, ulikuwa una jambo pengine?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa majina ni Salim Ali Muhammad. Kwa hakika tumefurahi Babu Ali kutuletea Sheikh Swaleh mara pili tena kuja kuwa na sisi, na hii fikra hii nilikuwa nayo kutoka siku zile, lakini sikupata nafasi. Sisi ni watu ambao tulikuwa tukifanya kazi nje, tulikuwa Dubai miaka mingi, na tulikuwa tunaona vijana wengi wanaokuja kutafuta makazi, na hiyo ni kwa kuzungumzia habari ya youth, kuwaendeleza kwa haraka sana. Napenda kueleza kuwa yani sisi tulikuwa tukiwapokea pale Dubai, lakini katika kuwapokea kwetu Babu Ali, wao wamekuja kutafuta makazi na kazi zenyewe ni kazi hizi za security. Sasa wakifika pale huwa waulizwa certificate, watakikana wawe na certificate kuonyesha kuwa wao wana ujuzi. Hasa fikra yangu nilikuwa nasema Sheikh Swaleh, ikiwa inawezekana katika hizi hizi vocational training centers kuwe na some sort of training ya kuwa train vijana wetu kwa kutulindia mtaa pamoja na kupata karatasi fulani za kuwasaidia wakawa wakifika kule wanaweza kuonyesha kwa wao wana ujuzi wa security. Kwa hivyo naomba ulipe kipaumbele na fikra nzuri kama hiyo inshallah. Na hii kuhusu mambo ya mitaani, tunataka maoni yako zaidi zaidi na zaidi, na sisi tuko tayari kushirikiana na wewe ili utupe fikra zaidi za kuendeleza mambo ya kisecurity, kulinda mitaa yetu inshallah. Shukran.
Tampa Bilali jawabu yako, nafikiri Bilali uko nayo hapa. Simama Bilali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mnavyojua kwa majina kamili mimi najulikana kama Bilal Jokia. Ni chairman wa Old Town Welfare Association, ambayo is an association ambayo tulianza wakati wa COVID. Kazi yetu kubwa ilikuwa ni kusaidia vijana ambao kwamba wao walikuwa chini ya lockdown. So Sheikh Salim, jambo lako hilo umesema training, tumeanzisha a very small Program, a small program, chief pia yuko hapa, ya kutrainisha watoto number one STCW na lifeguard training. That are two things. So tumeanza ku collect data. The second project ambayo tutakaofanya ni ya security. Last time tukija, Sheikh Salim alisema he is interested well into train hawa ndugu zetu ambao kwamba wako interested into security sector. So one of the person ambayo kwamba tutamfuata itakuwa bado ni yeye Sheikh Salim, tuna Sheikh Swaleh Slim na tuko na chief wetu hawa wawili ambao we will sit with them tupate kujua which is a proper curriculum, alafu tufate na zile institution ambazo kwamba zina offer hizi, zinafanya certification ya hizi vitu. So from there kama kwa sababu lifeguard, tukiangalia upande wa lifeguard, sisi tuna watu ambao wako certified, na the good thing pia chief wetu ambaye yuko hapa, he is certified with one of the organization ambao ni PADI. So hizi training tutazifanya hapa hapa kwetu, zitafanywa huku huku baharini, but with the certification ya hao watu ambao wametoka hizo certification zile za nje. So we are in talks ya hii vitu na hizo organization, alafu tuko in talks na Bandari College pia kutufanyia subsidized rates. So zile funding zikija inakuwa rahisi, watoto wetu wanaweza kujisomesha. Kusema la ukweli, watoto wetu wanataka. Saa hii tu jana tume roll out the forms na tumepata 127 students ambao wako interested na kusoma STCW na lifeguard, lakini hawana uwezo wa kulipiwa. So we are preserving that data, kisha alafu we will roll out that program. Tutatafuta wale donors ambao kwamba wako ready na sisi, hata even if it's 20 students we will start with them insha Allah. So that's a good awareness ambao tumefanya. It was good umekuja na swali kama hili, lakini just to inform the public that Old Town kuna mikakati kabambe inaendelea. So the only thing is ni ule ushirikiano kutoka kwa wazazi, kutoka kwa viongozi na hii security sector zote na watu wote mpaka county inshallah. Tuweni pamoja when we roll out this kind of program, tuwe tuko pamoja. Hiyo ndo ombi langu inshallah. Thank you.
Jazakallah khair Bilal, jazakallah khair. Unaona vikao vyetu kama hivi vinaleta mwangaza hivi sasa. Kwa hivyo mambo kama haya insha Allah taala tuwe tutakutana kama hali kama humu insha Allah. Mwenyezi Mungu atavitia nuru insha Allah. Na mshukuru ndugu yetu Sheikh Swaleh Slim kutukua wakati wake na hakai karibu yeye akasema atatujoin leo. Karibu mara tano mara sita twaipostpone hichi kikao chetu, lakini alhamdulillah Mungu ametia taufiki leo tumesoma mengi kutoka kwake, na tutajaribu haya yote ambayo amesema tujirakibishe insha Allah. Chifu wetu shukrani Sheikh Abdurazaki, na vile vile umemwita ndugu yangu huyu Ali bin Ali. Kwa hivyo sub chief wake nafikiri wengi pengine hamjamtambua, yeye pia ametupa wakati wake, yeye na chifu wake tukaa sote pamoja hapa. Mungu awajazi khairi. Simama simama, nani huko? Huyu sub chief wetu wa Old Town. Binadamu lazima watu kama hawa mwajue. Leo ukienda pale ujue wazungumza na mtu gani. Jazakumullah khairi, Mungu awajazi khairi. Sheikh Swaleh, Mungu akupe afya, Mungu akupe uzima. Inshallah tukutane tena. Jazakumullah khairi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.